Unaweza kutupa stori kidogo au moja ya changamoto ambayo uliipata kwa mteja wako ambayo yani huwezi sahau, kila ukikaa ukimtafakari, ukimsema yule mteja anakubaki kichwani leo mpaka kesho?
Wapo wengi. Ila kuna mmoja alinipa kazi ya kusupply kokoto.
Ndio.
Alinipa ile kazi bana, njoo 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 huku nifunge mashine, maana mimi kwenye upande wa kokoto huwa anahamisha mashine. Yaani nilikuwa na mteja anasema bwana, mimi nataka labda kibiki mita labda 3,000 4,000 ila kwa ajili ya kumpunguzia usafiri.
Au unabidi uhamishe mashine.
Unamhamisha, mfano unaweza kukuta material yapo ndani ya kilomita 400.
Umbali mkubwa.
Umbali mrefu, lakini yeye ana sehemu labda ya kilomita 10 tu au kilomita 5. Yaani akichukua material hapa anaenda kumwaga pale. Kwa pale ana save transport, ana save mafuta, na posho na vitu vingi tu.
Mafuta.
Kwa hiyo mnakubaliana mkataba, bwana njoo nifungie pale nifanye hiyo kazi.
Fanya kazi hapa.
Unaifanya kazi, ndio maana ukishamaliza lazima vifaa virudi site.
Ni site.
Kwa hiyo unaporudisha site, changamoto inakuwa sasa hiyo ambayo tunazungumzia mkataba. Mkataba umemaliza na umeshamalizia, na kwamba nikishalipwa na kumaliza ile iliyobakia. Hapo changamoto inaanza.
Hapo sasa ndo shughuli ilipoanzia. Sawa.
Kwa hiyo kwenye mikataba bado kuna changamoto nyingi sana.
Ndio. Naomba nikuulize swali moja ambalo aidha lishawahi kutokea au ushawahi kuliona. Ile trela ya nyuma ile tipa ile inavyoinuliwa kwa ajili ya kumwaga ule kokoto ile. Je, ile ilishawahi kuachia labda ghafla ikashuka kutokana na uzito mkubwa?
Hapana. Ila kuna moja tena kama wiki 3-4 zilizopita hivi ilikatika kichwani kabisa kule.
Ile hoja.
Ile silinda sinachomoka ile.
Ile silinda, ehe.
Kule juu kule kuna sehemu kuna loki ambako ndio inashika ile shafti mbili, sasa ilikatika pale pale kichwani.
Inashika ile shafti mbili za
Lakini ilikatika sio wakati inapanda. Ilikatika wakati inashuka.
Afadhali.
Tofauti.
Ni mtihani maana sasa unajua ile pale kikatikia juu kama mzigo bado upo linarudi chini kwa pressure, kwa kishindo.
Kishindo. Sasa cha kushangaza ni ilishuka wakati mzigo umeshaisha, yani kwamba dereva anaondoa gari.
Tayari. Hivi ile inakuwa inasababishwa na nini kwa katika hali ile pale ulivyofanya ukaguzi wako?
Hapana, lakini sasa baada ya kuchunguza kuna mabega ya chini. Sasa sijui ni shida ndio hiyo, kuna mabega ya chini. Ile kuna bomu inayochomoka.
Inayochomoka.
Alafu kuna ile mtungi wake. Mtungi unashika kwenye chassis.
Unashika kwenye chassis.
Kuna mabega mawili ambayo yanafunga kwenye chassis. Kwenye sub chassis.
Ambayo yana support sasa ile.
Ndio inashikwa ile. Ile kibuyu kile pale ambacho kina unavyoinua ile sile kinatembea hivi.
Ile kibuyu ndio kinashikia pale. Ndio.
Na inavyoshuka inalala hivi.
Inalala.
Huku chini kuna sehemu kama bushi. Kwenye sub chassis. Si unajua au bado hapo kichwa kina moto?
Ndio.
Huku chini kuna kama bushi ambayo ndio inashika, ndio inasababisha iweze kukunja kwenda juu na kukunja kwenda chini.
Na kurudi chini.
Kwa upande mmoja ilikuwa bushi imelika. Tukasema labda inawezekana kule wakati inainua ilikaa upande.
Okay. Ikawa imetegemea uzito kwenye hii bushi ambayo imeharibika.
Lakini bado kwa nini imekata wakati inashuka?
Welcome to Samol Automotives.